Bwana, nimekutana na director Hanscana kwenye listening party ya ALIKIBA. Ni aje kwanza mzee?
Ah, safi sana. Vipi mkubwa?
Shwari, tuko poa eh?
Sana sana.
Nimekufurahi sana kuona hapa kwanza by the way mzee.
Ah, thank you. Thank you sana. Yeah.
Labda umehusika kwenye kufanya kazi yoyote katika hizi kazi ambazo tumezisikiliza leo hapa?
Yeah, nimefanya nyimbo ya Chidi na Mario. Yeah.
Safi. Na kumbe unafahamu katika video ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, video ya Uno ya Harmonize wewe umeifanya kama Hanscana na nini. Na nakumbuka juzi kama sio jana Harmonize alishare anasema kuna changamoto nyingi sana ziliwakuta location. So far kitu gani ambacho kilitokea kwenye wakati mnashoot Uno?
Vitu vingi sana. Ku control the crowd kingine kipindi hiki weather iko yani iko 50-50, sometimes rain, sometimes wingu, sometimes jua kali, so weather ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa sana kuliko zote, sababu unahitaji kushuti, mvua inanyesha. By the time mvua imekata, kila mtu makeup imeharibika, au yuko kule, huyu kavua nguo, huyu kaondoka, so ilikuwa na changamoto sana. It's confusing, yeah.
Kuna siku umeposti ukasema kuna aina ya wasanii na usumbufu wao ukausema. Kulipo sijui msanii ambaye anapenda tu angae kwenye video hata kama shot ni mbaya na vitu vingine kama hivyo. Labda kwa experience yako ni msanii gani ambaye amekusumbua sana location?
Kusumbuka, unajua kwanza ikifikia level director unaona unasumbuka location, maana yake badilisha kazi sasa. Inabidi u enjoy all the moment because that is your life. Understand? Like me, I'm enjoying every changamoto, every challenge sababu nimechagua kuwa hivyo. So yeah, sioni kama ni usumbufu. Naona ni sehemu ya enjoyment.
Juzi umeweka video kwenye Instagram yako, kwenye Insta story, ukasema kwamba hizi bifu za wasanii zinawaharibia mpaka nyie ambao mnafanya kazi nyuma ya huu muziki, kwa maana directors, producers. Na by the way ulikuwa unalenga bifu ya ALIKIBA na DIAMOND uliotaja mpaka kina S2kizzy na nini kwamba hawezi kufanya ngoma na ALIKIBA. So far ulikuwa unataka kudeliver kitu gani na je, wewe ushakutana na hiyo?
For real, hizi tofauti zinatuumiza sana. Zinatuumiza sana wasanii wenyewe kwanza. Then inakuja kuumiza sisi waandaji wa muziki wenyewe, event coordinators, dancers, models, sijui everyone. Yani inatuumiza kila mtu sababu kwanza hata mwanzo alishasema unavyoingia kwenye muziki lazima uchague upande. Yani sasa hivi ndio imeshakuwa hivyo. Yani black or white, no matter. Hujachagua utachaguliwa tu. Umeelewa? Example, kuna like kwa sasa hivi kuna events back to back. Kuna Wasafi Festival, kuna Fiesta, sijui kuna vitu gani yani sasa hivi na ALIKIBA naye announce his own events, tour yake. Kitachotokea kama umeperform kwenye event fulani basi hutaitwa kwenye event fulani. Yani hivyo, no matter how unafanya vizuri, haufanyi vizuri. Sasa hiyo tayari ushaona ushapoteza mapato hapo kwa sababu tu ya kutokuelewana kwa baadhi ya watu fulani. Faida inaenda kwa media, media ndo zinafaidika sana sababu they got in content and sisi tunapata nini sasa? Tunapata loss. Understand? So yeah, inatuumiza sana big time.
Umezungumza kuhusiana na kuchagua upande, nikaanza kutafakari. Sasa hivi Hanscana anaonekana sana yupo na Harmonize mpaka kwenye birthday party mko pamoja, kazi mnafanya pamoja, lakini director Kenny yuko kwa DIAMOND. So ni kwamba tafsiri hii Hanscana naye kashajichagulia upande wa Harmonize ama nini?
Ah, no. I mean, mi niko universal. Yani niko tu everywhere. Like leo niko sehemu hapa ya ALIKIBA. ALIKIBA is one of artists ambaye I pit 7 days sijachat naye. You understand? While mimi na ALIKIBA, ushafanya kazi na ALIKIBA? Personal, nyimbo mimi na ALIKIBA. Na sijawahi kufanya naye kazi yeye kama yeye. Lakini imagine in 7 days lazima tutumiane message. You see, so hivyo I'm universal, I'm everywhere. You understand? Yeah. Kimsi yangu labda mimi na Harmonize, mimi na ofisi yangu na Harmonize ziko Sinza, is nearby. So sometimes niko tu bored at office, naenda ofisini kwake nasikiliza midundo hivyo, yeah.
Kuna namna moja ama nyingine imekuathiri kuonekana kwamba uko na ushirikiano na msanii fulani ambaye hapatani na fulani, kwako wewe binafsi sasa?
Sijaona athari zake directly, labda later on, let's see baadaye. Huenda some people labda wata catch maybe, yeah.
Ni madirector gani ambao unawakubali kutoka hapa Tanzania ukijitoa wewe mwenyewe?
Of course namkubali Kenny, then namkubali Kenny, then namkubali Kenny, yeah. So 3 times, like others, Alfani, Nicholas, Dewa Bells, always doing good, but yeah, currently I appreciate Kenny because I najua wapi alipotoka and where he is now and where he going. So I really appreciate him. Yeah, very much.
Kuna siku umeshawahi kukaa ukatazama video zako zote ambazo umedirect ukasema yes, video hii bwana ni kweli ni kali katika zote ambazo nimeshawahi kufanya?
Unajua art, every art is the best. Inategemea unaangalia kwenye mood gani ama yani nini jicho lako linaona muda huo. So kila art yangu I see the best, depend nimeiangalia in what time. So me, I appreciate every art ambayo nimeifanya, yani for real, every art, kila sanaa yani nazipenda sana. It depend on the mood. Yeah.
Bwana Hanscana, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Thank you sana.
One love.